Baada ya pale yule shetani akawa amekuja. Alipofika pale yule shetani akaanza kunipa pongezi kwa kazi ambayo nimeitenda pale, kwa muda ambao nimekaa pale ule mwezi mzima. Baadaye akaniambia unatakiwa urudi uendelee kufanya, ukaendelee kufanya kazi yako duniani. Akawa amenigusa. Aliponigusa katokea kitu kama upepo, kimbunga fulani. Kwenye kile kile chumba kitu kinazunguka. Nikaa nimepitiwa, nimekumbwa pale, fahamu zikawa zimenipotea. Fahamu zilipokuja kurudi, nikajikuta niko kanisani. Mbele naona kuna mlango uko wazi, mlango wa kanisani. Nilipotizama vizuri ile kanisa nikagundua ile kanisa ni la kwangu na lile shimo lipo pale. Ikabidi nitoke sasa nje. Nilipotoka nje nakutana na giza. Usiku ulikuwa umeingia, muda ulikuwa umekwenda. Kwa hivyo ikabidi nianze kutembea kwa mguu kutoka pale mpaka nyumbani, kwa sababu nyumbani kwangu mimi hapakuwa mbali sana na kanisani. Nikaa nimefika nyumbani, nikaingia ndani, nikaoga, nikaa nimekaa pale nimetulia huko nafikiria vitu vingi sana, ile adhabu ambayo nimekutana nayo kule, yale mafuta ambayo nilikuwa nikiwauzia watu jinsi yalivyokuwa yakitengenezwa, ndio nikaanza kuwaza na kufikiria hivyo vitu. Basi baada ya hapo, wakati najifikiria, nikaanza tena kuwaza, hivi huyu jini ambaye alikuwa akiniwakilisha kama mimi kanisani hajaharibu kweli kitu chochote? Watu hawajagundua kitu kweli? Sasa wakati niko na tafakari pale, yule jini akawa ametokea. Akaniambia kwamba nilipewa kazi na baba ya kuja kukuwakilisha hapa kama mtumishi. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho watu wamegundua wala hakuna kitu chochote ambacho wamekielewa kuhusiana na wewe na kazi yako pia unayoifanya. Kwa hiyo karibu sana. Basi yule jini baada ya pale akawa ameondoka. Mimi nikaingia chumbani, nikaenda nikapumzika. Nikaa nimelala. Sasa wakati huo mimi ni mtu wa mawazo, nawaza kwamba pale nitakapomaliza kuhudumu huku duniani nikienda kwa yule Lucifer kwa kazi hiyo ya mwezi mmoja niliyoifanya, ni hiyo ni adhabu. Je, nikimkosea pakubwa alafu nikaja nikafa kimwili hapa duniani, roho yangu ikaenda kule, itakuwa vipi? Nitaenda kuteseka vipi? Basi hiyo siku ikawa imepita, nimelala. Ikawa pamekucha asubuhi. Palipokucha asubuhi, nikaa nimetoka pale, nikaa nimeenda kwenye mazoezi. Mimi nilikuwa ni mtu wa mazoezi wa kupasha pasha sana, nikaenda nikakimbia kimbia, nikakimbia kimbia, baadaye nikarudi nikaoga, nikaa nimepumzika. Basi nilikaa siku kadhaa kwa sababu nilifika pale katikati, nilirudi huku duniani katikati, ilikuwa ni katikati ya wiki. Nilipokuja kufika Jumapili, siku ya kwenda kanisani, na muda ukawa umewadia, nikaa nimekwenda kanisani moja kwa moja. Nilipofika kanisani, waumini wakawa wamenipokea, ile mifuko yangu ilikuwa na vichupa vya mafuta pamoja na maji ya upako, wakanipokea vizuri tu kwa shangwe nzuri safi kabisa, yani kama vile wananionaga kila siku. Lakini kumbe aliyekuwepo sio mimi, ni yule jini. Basi nikaa nimekwenda moja kwa moja mpaka madhabahuni pale. Siku hiyo nikahudumu pale kanisani. Baadaye baada ya kuisha, nikaa nimetoka nje. Sasa wakati niko pale nje, kuna kitu fulani nilikisikia kwenye mwili wangu, kwa sababu muda ule ninarudi mimi kutoka kule kuzimu kwenye ule mtaa wangu pale ambapo nilikuwa nimeweka kanisa, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuja kununua eneo, akawa ameweka pale kanisa dogo, kanisa kadogo tu. Kanisa langu lilikuwa ni kubwa pia lilikuwa ni zuri. Sasa kuna mtumishi akawa ameweka kanisa lake pale ni dogo tu la kawaida na ana waumini wachache sana. Alikuwa akikemea pale nguvu ya Mungu, akishusha moto. Sasa wakati huo mimi nimemaliza ibada. Baada ya kumaliza ibada nikawa ninataka kuondoka, lakini yeye kule alikuwa bado akiendelea kukemea, akiendelea kushusha moto. Sasa nikaanza kujisikia hali ya tofauti, kitu kama kizunguzungu hivi, macho yangu yakaona kama vile watu wako wawili wawili hivi. Nikaona hii hali sio nzuri. Ikabidi nikimbie kutoka pale, nikawa nimeingia kwenye usafiri, nikawahi kwenda nyumbani. Nitoke mazingira yale, ile sauti nisisikie. Nikawa nimekimbia mpaka nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, nikaanza kutafakari ile hali ilinitokea pale sio kitu cha kawaida. Ila sasa ni maswali ambayo ninajiuliza, alafu majibu ninajipatia mimi mwenyewe kwamba mimi natumia nguvu ya giza. Yule mtumishi wa Mungu anatumia nguvu ya Mungu. Jina la Yesu Kristo analitaja jinsi linavyotakiwa, lakini mimi jina la Yesu Kristo silitaji linavyotakiwa.
Nikagundua kwamba pale kuna vitu vinakinzana. Sasa ikabidi nifikirie jinsi gani ya kumwepuka yule bwana, kwa sababu siku ya ibada ni siku moja, ni Jumapili hiyo hiyo, mimi nakuwepo na yeye anakuwepo. Sasa nitamkimbia vipi? Siwezi kulihamisha kanisa, sio la kwangu, na lile kanisa limejengwa. Yule yeye kanisa lake anaweza akahamisha kwa sababu ni maturubai pamoja na miti miti. Nikatafakari sana pale. Kwa hivyo baada ya pale nikaa nimepumzika. Palipo kucha kesho yake ikabidi nielekee pale kanisani. Nilipofika pale kanisani nikaa nimekaa ile mazingira, nikaanza kutizama lile kanisa mahali lilipo. Sio karibu sana, kulikuwa na kaumbali kidogo kama hatua 20 hivi. Sasa nikaa nalitizama lile kanisa, huyu nimhamishe vipi? Ikabidi sasa niingie kanisani pale. Nikaa nimesimama kwenye lile shimo, nikaanza kumuita Lucifer, lakini hakutokea Lucifer. Nilimuita sana pale lakini hakutokea. Baadaye ikabidi niwawaze wale majini. Akatokea yule jini mmoja ambaye ndo nazungumza naye sana. Nikamwambia ninahitaji kumtoa yule mtu aliye na kanisa pale, nahitaji kumhamisha. Nahitaji niwatumie nyinyi hapo, muende mkamhamishe yule mtu pale. Mmenielewa? Wakawa wamenielewa, akaitikia, akawa ametoka na yeye pia kwa ajili ya kwenda kuambia wale wenzake. Kwa hivyo wale majini wakaanza kazi ya kumtega yule mtumishi wa Mungu mwenye lile kanisa. Alikuwa na pikipiki. Kwa hivyo wakaanza kumwekea mitego barabarani, safari zake za kuwa anakuja ibadani. Jumapili moja nikiwa pale kanisani, mimi nilikuwa nimewahi mapema sana. Nikamwona yule mtumishi wa Mungu anapita na pikipiki. Alipofika mbele kidogo karibu na kanisa lake, ghafla ile pikipiki ni kama iligonga kitu. Yaani ni ghafla tu, barabara ni nyeupe, lakini ile pikipiki ni kama iligonga kitu, ikawa imestop kwa ghafla, afu yule mchungaji akarushwa mbele, akawa amedondoka. Akawa amechubuka kwenye mikono na kwenye miguu, akawa amechubuka. Sasa baada ya kuchubuka, nilivyoona kile kitendo pale, nikagundua tu hawa watakuwa ni majini ndio wamefanya hiki kitu. Kwa hivyo mimi nilirudi ndani kanisani, nikaa nimekaa pale kwenye meza ile, nikaa nimepumzika pale. Baadaye waumini wakaanza kuingia. Siku hiyo walishangaa sana kukuta mimi nimewahi mapema. Walishangaa sana. Kwa hivyo baada ya pale wale majini walirudi. Walivyorudi wakaja kusimama pale madhabahuni wale wawili. Wakanipatia taarifa kwamba kazi uliyotuagiza tumeanza kuitenda, lakini naona kama tunazidiwa hivi nguvu. Nikaambia nyinyi hamna kitu mnashindwa. Nyinyi kila kitu mnaweza mkakifanya. Hakuna mtu anaweza akawashinda nguvu nyinyi. Hicho kitu mbona mnaweza kufanya? Wale majini akaniambia inabidi utafute njia nyingine. Kwa njia hii hapa haitawezekana kwa sababu huyu mtu anaonekana kuna nguvu fulani na kuna roho fulani inamlinda. Basi baada ya kuniambia vile, mimi nikaendelea kuhudumu. Baada ya kumaliza pale nikaa nimeondoka nimerudi nyumbani. Sasa mimi mtumishi wa Mungu nikukumbushe kwamba nilikuwa nimetengeneza pesa nyingi sana ambazo nilikuwa nimewafilisi wale waumini. Nilikuwa nikizimiliki mali nyingi sana. Kwa hivyo niliwaza kitu, nikaona nikienda pale kwenye lile kanisa, lile eneo sidhani kama atakuwa amenunua kwa sababu kuna mji wa mtu. Kwa hivyo nilikwenda mpaka pale. Nikaenda kuonana na yule mzee mwenye ile nyumba. Nilivyoonana naye yule mzee nikamwambia nilikuwa ninahitaji nitengeneze ofisi hapa. Nilikuwa naomba uniuzie hili eneo. Yule mzee akaniambia kwamba siwezi nikakuuzia eneo, pengine labda useme kukodishia kipande cha eneo. Nikamwambia hapa hapa lilipo hili kanisa mimi ndo ninapataka. Kwani anakulipa shilingi ngapi? Yule mzee akaniambia huyu mtumishi wa Mungu ananilipa shilingi milioni 1 kwa mwaka. Sasa lile eneo lilikuwa ni dogo tu kawaida, lakini sasa nikamwambia basi tuingie mkataba mimi na wewe. Mimi nakupatia milioni 5, nikodishie kwa milioni 5 kwa mwaka. Kwenye milioni 1 yake mimi nakuongeza milioni 4. Yule mzee aliposikia milioni 5 akaona hii pesa ni nyingi, siwezi kuiacha. Kwa hiyo alichokifanya akaniambia naomba tukutane kesho uje usaini mkataba kwenye ofisi ya serikali. Ukisha saini mkataba nipatie hiyo pesa, mimi milioni 1 yake nitamrudishia. Tukawa tumekubaliana, mimi nikaa nimeondoka, nikaa nimeelekea nyumbani kwangu. Ilipofika kesho yake nikaa nimemfuata yule mzee, akanichukua moja kwa moja mpaka ofisi ya serikali ya mtaa. Nikaenda nikasaini pale kwenye mkataba, nikampatia milioni 5 pale pale cash.
Kwa hivyo yeye alitoka pale akaenda kwa yule mtumishi wa Mungu akamrudishia ile milioni 1, akabaki na milioni 4. Yule mtumishi wa Mungu na yeye akawa hana kipingamizi, tayari ni eneo la mtu, atafanya nini? Ikabidi aondoke pale, akabeba vifaa vyake, akabeba, akang'oa miti yake pamoja na maturubai, akawa amehamisha kanisa. Sasa akawa amezunguka zunguka kutafuta eneo. Akahangaika sana kutafuta eneo ndani kama ya wiki 2, alikuwa akihangaika tu. Mimi namtizama. Lakini mimi nilikuwa sitaki akae karibu na mimi. Nilikuwa sitaki mtumishi yoyote aje aweke kanisa jirani na kanisa langu lilipo. Kwa hivyo baadaye yule mtumishi katika kuzunguka kutafuta eneo akaja akapata eneo jirani sasa, jirani kabisa na kanisa langu. Hatua kama 10, zilikuwa hatua kama 20, zikawa zimesogea hatua kama 10. Akawa amepata eneo na akasimika tena kanisa pale. Sasa mimi nilivyoona hivyo nikaona hapa hakuna njia nyingine ya kuweza kumzuia huyu kuweka kanisa. Cha kufanya ni kwenda kuongea na mwenye eneo tena. Mwenye hilo eneo amfukuze aondoke hapo. Basi ikafika siku nikawa nimemfuata yule mwenye eneo. Yule mwenye eneo nikakuta alikuwa ni mwanamke, mama fulani hivi ndio alikuwa mwenye eneo. Yule mama alikuwa ni mlokole. Alikuwa ameokoka, ni mlokole, kaokoka, anampenda Mungu, anaipenda njia ya Yesu Kristo, anaupenda ufalme, anapenda, yani yule mama alikuwa ni mtu wa Mungu. Na pale kanisani ambako alikuwa anakwenda kusali yeye alikuwa ni mwinjilisti. Kwa hivyo baada ya pale yule mama niliongea naye nikamwambia nilikuwa nina shida kwa sababu kanisa langu lipo karibu na mji wako. Nilikuwa ninahitaji kujenga kitu hapa, nilikuwa naomba unikodishie ile eneo. Yule mama akasema kwamba hapana, mtumishi wa Mungu, wewe una kanisa lako hapo na mtumishi huyu hapa Mungu ameona amuongoze kuja mpaka hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kukodi eneo na kuweka kanisa. Nikamuuliza kwani yeye amekodia shilingi ngapi ile eneo kwako hapa? Yule mama akaniambia kwamba mimi hapa amenipatia shilingi 500,000 tu. Nikamwambia sasa 500,000 mbona pesa ndogo? Mimi nakupa milioni 5 nikodishie ile eneo yeye atoke hapa. Yule mama alikataa. Akaniambia siwezi. Nikamfukuza mtumishi wa Mungu kwa sababu hapa alivyokuja amenirahisishia mimi pia. Mimi hapa ni nyumbani kwangu na kanisa lake ameliweka hapa, kwa hivyo mimi nitakuwa nikisalia hapa hapa nyumbani kwangu. Siwezi nikamfukuza mtumishi wa Mungu eti kwa sababu ya hiyo pesa ambayo wewe unasema unanipatia milioni 5. Hainipeleki mbinguni mimi hiyo. Kinachonipeleka mbinguni ni wokovu wangu tu. Yule mama aliongea maneno fulani pale ambayo mimi kwangu nilijisikia vibaya. Baadaye nikaa nimeondoka. Yaani kila nikijaribu kumhamisha yule mtumishi wa Mungu inashindikana. Kwa hivyo ilifikia tu sasa nikasema basi ngoja nione kama nguvu zetu zinaweza zikakinzana tena, au kila mtu atakuwa na nguvu zake anazitumia jinsi ambavyo anataka na hakuna madhara yote ambayo anaweza akamkuta. Lakini si hivyo ambavyo nilifikiria. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa ajabu sana. Kwa hivyo siku zilikwenda. Yule mtumishi sasa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, mimi nikiwa pale na yeye alikuwa kanisani kwake na waumini wake walikuwa wakiomba. Yule mtumishi na waumini wake walikuwa wakifanya maombi kama vile waliyafanya maombi ni chakula. Yaani maji ni maombi, chakula ni maombi. Walikuwa wakiomba kwa wiki, walikuwa wakiingia kanisani mara 4 na wakiomba kwa sauti ya juu. Sasa mimi kanisa langu pale nikiwepo kwenye kanisa langu, kuna hali fulani naipata, napata maumivu fulani, kuna vitu vya tofauti vinaniingia, nasikia kama akili yangu haijakaa vizuri. Basi, kwa hivyo kuna siku nikiwa pale kanisani Jumatano, yule mtumishi wa Mungu alikuwa akishusha maombi, akiomba pale kanisani kwake, akishusha fire, akiomba moto. Sasa mimi wakati niko kanisani huku na wale majini, hali ikaanza kubadilika. Nikaanza kujisikia vibaya. Nikaanza kujisikia kizunguzungu, kama vile nataka nidondoke. Cha kushangaza wale majini nikaona wametoka mkuku, wametoka mbio, wakapotea. Wote majini wote 6 wakapotea, nikawa nimebaki peke yangu mule ndani. Ile hali sasa ikaendelea kuwa mbaya, naona kizunguzungu, nikadondoka chini. Ikabidi nijikokote. Alivyokuja kustopu yule mtumishi wa Mungu pale, ndo hali ikawa imekaa sawa. Niliinuka pale, ikabidi nikimbie mtumishi wa Mungu. Nilikimbia, nikakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu, nikaingia ndani, nikafunga mlango. Nikawa nimejifungia ndani, nimetulia mule, niko natetemeka. Ile hali sio ya kawaida, ninaogopa kwamba Mungu ndo anakuja kunipa adhabu, Mungu ndo anakuja kuniadhibu sasa. Ninajisikia vibaya. Basi baada ya pale Wale majini hata nyumbani sikuwakuta, wale majini sikuwaona. Sasa nikafikiria hii hali vipi tena? Mbona kama vile mipango yangu inataka kuanza kuvunjika. Basi ilipokuja kufika Jumapili, ikabidi nielekee kanisani. Hivyo hivyo sasa nitafanya nini? Sasa nilipofika pale kanisani nikaongoza ibada kabla yeye kule hajaanza kushusha maombi. Ibada ikaendelea pale. Sasa wakati wamekuja watu pale mbele kuanza kukemea, muda wa kuanza kukemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Mimi kumbuka, ndugu mtazamaji, nilikuwa sisemi Yesu Kristo, nilikuwa nikisema Yesu Kristo. Lakini wao walikuwa wakipumbazwa akili na wale majini waliokuwa pale. Kwa hivyo walikuwa wakisikia Yesu Kristo. Sasa siku hiyo nikiwa pale nikikemea kwa jina la Yesu Kristo, nilishangaa badala wale waumini kuinamisha vichwa vyao na kunisikiliza, nashangaa yani mimi nang'ang'ana kuomba, wao wananitizama machoni, wananiangalia, wanahisi kama vile huyu mtumishi wa Mungu amechanganyikiwa sijui. Sasa nikaanza kusikia ile nikisema Yesu Kristo, nasikia wao wanairudia Yesu Kristo. Sasa nikawa nasema mbona hii sio kawaida? Nilikuwa nikiwaombea wao walikuwa wakitulia wameinamisha vichwa. Mbona sasa hivi kama vile wananirekebisha hivi, hiyo wanasikia Yesu Kristo, wao wananirekebisha ile Yesu Kristo, wanaitikia Yesu Kristo. Sasa ile imekuja kufungua macho yangu naangalia hivi nakuta wale wote waliokuwa wamesimama pale mbele ya madhabahu wananitizama mimi. Ninazungumza kitu gani? Kwa hivyo nilijishtukia. Baada ya kujishtukia, walianza kutoka mmoja baada ya mwingine. Kuna baadhi yao wakaanza kuondoka. Sasa nikaona mbona hii inaanza kuwa ni tofauti. Hawa wanaondoka kwa nini? Au wamegundua. Sasa wakati niko najifikiria fikiria pale najiuliza maswali, ndo nikagundua kwamba wale majini sipo nao. Wangekuwepo wale majini, ina maana kwamba wale watu wangeendelea kupumbazwa akili zao. Kwa hivyo nikaendelea kuombea pale wale waliokuwa wamebaki ile kwa ile sasa kwamba wataendelea kuniamini, labda wanasikia vibaya hivi, lakini hapana, watu waliamini kabisa kwamba huyu anachokifanya hapa ni kitu cha tofauti, sio hiki ambacho tunakisikia. Yule mtumishi wa Mungu mwenye kanisa jingine pale nje, yeye alikuwa akisema neno Yesu Kristo, akimtamka jina la Yesu Kristo. Sasa mimi kwangu huku nilikuwa nikisema Yesu Kristo. Kwa hivyo ile Yesu Kristo kule nahisi kulikuwa na power zilikuwa zinaingiliana pale kwangu na kwake. Kwa hiyo hawa watu humu ndani kwenye kanisa langu waliamini kwamba mimi kuna kitu ninawadanganya. Kwa hivyo walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Ila kuna wale ambao walikuwa wakiniamini kupitiliza, wao walikuwa bado wapo wakiendelea kukaa. Kwa hivyo baada ya kumaliza pale niliwaruhusu watu wakawa wameondoka. Lakini siku nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia kama vile nimeaibishwa, nimeaibika sana. Nikawa nimetoka pale kanisani, nikaelekea mpaka nyumbani, nilifika nikakaa. Sasa nikaanza kuwawaza wale majini wako wapi? Mbona siwaoni? Mbona hawaonekani wale majini? Kila nikiwafikiria siwaoni. Ila nikasema hapana, sitaki ku give up. Hivi hivi nitapambana. Basi baada ya pale nikawa nimepumzika siku hiyo, lakini nikawa na maswali mengi sana, nikijisikia vibaya sana. Palipokuja kufika siku ya Jumatano tena ikabidi nielekee kanisani. Nilipofika kanisani siku hiyo kulikuwa na wale viongozi wenzangu wa kanisani, mashemasi walikuwepo pale, wazee walikuwepo pale kanisani. Siku ya Jumatano kulikuwa na maongezi. Sasa yule mtumishi wa Mungu naye pia alikuwa na watu wake kanisani akiendelea kukemea. Sasa siku hiyo alikuwa anashusha fire, anashusha moto. Sasa mimi niko nimekaa tunazungumza na wale wazee wa kanisa. Cha kushangaza wale wazee wa kanisa walianza kukaza macho yao kuniangalia mimi nikiongea. Sasa nikawa nawauliza, mnanielewa? Kuna mzee mmoja nikaona ameshtuka kabisa ile, huku ananiangalia huku anarudi nyuma. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, mbona kama sura yako inabadilika badilika? Nikamuuliza, mimi nabadilika? Akaniambia unabadilika, inakuja kama vile sura kama vile ya paka hivi, macho yako yanawaka, inakuja kama vile sura ya mbwa hivi, yani sura kama vile kiumbe kiumbe ueleweki. Sasa ile nimesimama hivi, yule mtumishi baada ya mimi kusimama ndo akaona sasa ile sura kubadilika kukaisha, akaona kwenye kichwa changu mimi nina mapembe. Mapembe ya wale, kuna viumbe fulani wao wanaitwa paa, wako design ya swala. Ananiambia, wakaanza kuniambia una mapembe. Sasa mimi nilivyojishikashika kichwani hivi sioni kitu, mimi nikijishika kichwani hivi sioni kitu. Wananiambia nina mapembe. Baadaye wale watumishi walikimbia. Sasa nikawaza hapa kama mpaka na hawa wananikimbia, kuna shida iko hapa. Nilibaki nimekaa pale kanisani, nikaanza kufikiria ningekuwa na uwezo huyo mtumishi hapo nje ningemtumia kombola moja, yani ningemsambaratisha yeye kanisa lake na watu wake wote, kwa sababu ananiharibia mipango.
Lakini wapi? Mungu ndo ameamua, amenyosha mkono wake hapo kwamba imetosha, imetosha. Kwa hiyo ilibidi nitoke pale nikakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaa nimekaa pale, nikaanza kutafakari. Hii ni adhabu hii, sasa nimeanza kuaibika hii. Ikabidi sasa mtumishi wa Mungu nipange tena safari ya kurudi Nigeria. Kwa hivyo nataka nikwambie kitu hapo mtumishi wa Mungu, ni kwamba mtumishi wa Mungu anapokuwepo sehemu au sehemu ambapo unaona kunakuwa kuna mikutano ya Injili, kunakuwa na mtumishi wa Mungu anahubiri, kunakuwa na yale maombi ya kukomboa ardhi, maombi ya kukomboa miji za watu, maombi ya kukomboa sijui anga na sehemu na milki zote ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka hapa duniani. Yaani mazingira hayo kukiwa na ile nguvu ya Mungu inatembea na moto wa Mungu unashushwa pale, nguvu za kishetani na nguvu za kishirikina huwa zinakwenda zinapungua kabisa, wanaishiwa kabisa nguvu. Endapo kama mtaani kwako labda kuna nguvu ya kishirikina huwa ipo, kuna ushirikina upo mtaani, akitokea mtumishi wa Mungu akaja akashusha moto akafanya maombi ya kukomboa ardhi pale, kwa muda mrefu ule ushirikina huwa unakwenda unaisha kabisa kabisa, unaisha mpaka unakuja unaondoka kabisa mazingira hayo. Kwa hivyo ikabidi nipange safari ya kuelekea tena Nigeria, kurudi kwa yule mganga ambaye alinisafirisha moja kwa moja kunipeleka kuzimu kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ilibidi nifanye process za kukata vibali vya kusafiria. Nilichukua tiketi ya go and return kwa sababu nilikuwa siendi kukaa muda mrefu kule. Nilichokuwa nahitaji kukijua mimi ni kwamba wale majini walipokimbia pale kanisani walikwenda wapi? Kwa nini waliondoka jumla? Kwa hivyo baada ya kusafiri na kufika Nigeria moja kwa moja kwa yule mganga, yani kabla sijamwambia kitu chochote, kwanza alinipa pole, akaniambia pole kwa changamoto uliyokutana nayo. Nikamwambia kwa kumbe nyinyi mnafahamu kile ambacho kinanitokea. Akasema kwamba ndio, sisi tunafahamu, mimi ndo wakala wako wewe, mimi ndo niliyekupeleka kuzimu. Kwa hiyo mimi kile kinachokutokea wewe, mimi kila kitu nakifahamu. Na kabla baba mwenyewe hajaja kuzungumza na wewe kule, kipindi kile alivyokuja alipitia kwangu. Kwa hivyo mimi na baba huwa tunawasiliana kabla ya nyinyi kwanza. Mimi hapa wakala wenu ndo nawasiliana naye, ndo anakuja kwenu na kila kitu, mimi ndo aga namfikishia taarifa na nini na kila kitu. Kwa hivyo baada ya hapo nikamwambia, kwa hiyo wale majini pale walikimbia wakati yule mtumishi wa Mungu akiwa anakemea. Walikimbia wakaelekea wapi? Wapo huku au wako wapi? Yule mganga akaniambia kwamba wale majini walivyokimbia pale hawakupita hapa. Walikimbia moja kwa moja wameelekea kuzimu, wamerudi, na maana kuwapata wale ni mpaka kuwafuata kuzimu. Alivyoniambia vile kidogo pale nilichoka, yani nilichoka na nilijisikia kukata tamaa kabisa. Nikamwambia kwa hivyo tunafanya nini sasa, kwa sababu bila wale mimi siwezi, watu wananigundua kile ambacho ninakifanya. Zile njia ambazo uliniambia nipite nazo pale kanisani niwe nazungumza vile, watu nikizizungumza zile kauli na yale maneno nikiyatamka wanayasikia, sio kama awali. Kwa hivyo natakiwa nipate watu wa kunisaidia, nipate viumbe wa kunisaidia. Yule mganga akaniambia kiukweli, nitakupatia watu wengine sita tena, majini wengine sita ambao watakusaidia, lakini hautaondoka nao, ni kama wale wale, wewe utakwenda utawakuta. Alivyoniambia vile kidogo nikawa nimeshusha pumzi, nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Kwa hivyo mimi palipofika kesho yake mimi ilibidi nirudi moja kwa moja mpaka airport, panda ndege nikawa nimerudi mpaka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Aliniambia wale watu nitawakuta. Lakini nilipofika pale nilipokuwa nikiishi sikukuta wageni wa aina yoyote, sikuona watu, sikuona chochote. Kwa hivyo niliingia nikawa nimekaa sasa ninasubiria wale viumbe waje, wale majini. Nikawa nimekaa pale nasubiri, nilikaa kwa muda mrefu sana mpaka nikaanza kupitia usingizi. Hawatokei wala hawaonekani, hata sauti sisikii. Ikabidi niende nikalale tu. Nikawa nimekwenda kulala. Lakini sasa kumbe yale matukio ambayo yalitokea hapo nyuma pale kanisani, wale wazee wa kanisa na wale mashemasi walivyoniona na ule muonekano wa vichwa mara vya mbwa, mara kichwa la swala na mapembe ya paa na nini, zile taarifa zilifika mpaka kwa askofu mkuu wa kanisa ambaye ndo msimamizi mkuu wa lile kanisa ambalo mimi nilikuwa na hudumu. Kwa hivyo wale watu mimi nilikuwa chini yao, nilikuwa nikihudumu chini yao. Mimi pale nilikuwa nipo tu, lakini wale ndo kivuli kikubwa. Kwa Kwa hivyo zile taarifa baada ya kufika kule, walikuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Asubuhi yake wakanikuta niko pale. Tukawa tumekaa pale tunazungumza. Wakaniambia kulingana na taarifa ambazo zimetufikia na uchunguzi tulioufanya na majibu tumeshayapata ni kwamba wewe hautakiwi tena kuhudumu kwenye lile kanisa na kuhudumu chini ya kivuli chetu. Kwa hivyo tunakukanseli kuanzia leo, hautahudumu neno la Mungu tena, hautahubiri injili sehemu yoyote, ni mpaka pale utakapojisimamia mwenyewe na kupata kibali chako. Nikauliza kwa nini mnanifanyia hivi? Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia hapana, wewe unatumia nguvu za giza, hatutakuruhusu tena kuendelea kuhudumu kwenye kanisa chini ya kivuli chetu wakati wewe unatenda dhambi. Sisi hatuwezi kushirikiana na mtenda dhambi. Kwa hivyo wewe baki na dhambi yako. Sisi kuanzia leo tumekukanseli, kibali chetu tunakiomba. Sikuwa na jinsi, ilibidi niingie ndani nikachukua kile kibali nikamletea. Wakaniambia hauruhusiwi kuendesha ibada sehemu yoyote wala kuhubiri, kutamka neno la Mungu kwenye hadhara yoyote pasina kuwa na kibali. Kwa hivyo fanya process za kufuatilia kibali upate kibali chako cha kujitegemea ndio uweze kuendeleza injili yako hiyo ambayo wewe unaieneza. Wale watumishi wa Mungu waliondoka pale, nikaa nimebaki nina mawazo mengi sana. Niliwaza sana, nikaona hapa nimeanza kuishiwa kila kitu. Sasa zile nilikuwa nikiishi, maisha yangu yalikuwa yakiendeshwa na lile fungu la kumi la wale watu. Nilikuwa nikitapeli, watu wanakuja wananiletea pesa na kula. Sasa pesa zikaanza kuwa hazipo tena pale. Nikaanza kujikuta vile vitu ambavyo nilikuwa nimewadhulumu na kuwatapeli wale watu vinaanza kuondoka mikononi mwangu, naanza kuuza kimoja baada ya kingine kwa ajili ya kupata pesa ya kujikimu mahitaji. Siku zikawa zimeendelea kwenda, siku zikawa zimeendelea kwenda. Kwa hivyo pale kanisani nilifungiwa, sitakiwi tena kukanyaga pale kanisani. Lakini kumbuka lile kanisa nilikuwa nimeshalichimbia tayari vichwa mule, nilikuwa nimeshaliwekea na njia ya kuzimu ilikuwa tayari imeshatengenezwa. Kwa hivyo mimi nikawa ni mtu wa pale nyumbani, nikaa nakaa na tafakari, nafikiria nafanya nini? Nafikiria nafanya nini? Yaani sioni. Sasa siku moja nikiwa niko pale usiku, alikuja shetani mwenyewe akanitokea pale nikiwa nimelala kitandani. Nilipokuja kushtuka, kwanza kuna mwangaza alipotokea, alikuja na mwangaza fulani hivi mweupe unawaka, yani mpaka nilikuwa nimefumba macho, lakini ule mwangaza nilihisi kuna kitu fulani. Nilipokuja kufungua macho namkuta amesimama kwenye ukuta pale ananitizama. Nilipotaka kuongea kitu akaniambia hutakiwi kuzungumza chochote. Unashindwa vipi kupambana na mtu ambaye ana nguvu ya kawaida na nguvu ndogo kiasi hicho?